Nilipanda kwenye jukwaa, watu walinishangaa, unadhifu wa meli haukufanana na nilivyovaa. Kabla sijatoa salamu, walipoteza hamu ya kuburudika, wengine wakaanza kusambaa. Nilikuwa na nywele nyingi zilionyesha pia siku ni nyingi tangu mara ya mwisho ziwekwe maji. Wale matajiri walosheni kwenye viti walicheka wakihisi michizi ya mchekeshaji. Walio karibu pia wakaanza kumtunza pesa, na walio mbali walijaribu kurusha fedha.
What's up, y'all?
Kwa yote niliyowaeleza hakuna aliyeweka kichwani, wote walihisi kuwa nataka kuchekesha. Walinitemea shombo kwa kejeli, wengine walihisi nalianzisha zogo kwenye meli. Muonekano haukuyabeba maneno yangu, hakuamini niliposema kwa chombo kina mushkeli. Niliwaeleza kuwa kule ndani kuna tundu dogo linapitisha maji, linazamisha chombo. Waliendelea kujadili siasa na vibonzo, hakuna aliyejadili kuhusu roho za wasakatonge, wanyonge, wasafiri daraja la tatu. Hakulipa pesa nyingi, ila walikuwa ni watu. Maji yalianza kuingia vyumbani mwao, iliwekwa mipaka, hivyo taarifa zikufika katu. Nilienda mpaka chumba cha sauti nitoe tangazo kabla hatujakumbwa na mauti. Mtoa sauti aliwataja matajiri akiwapa sifa majina makubwa na saluti. Niliambia wekeni glasi chini, mtege masikio, hizo kelele mnazosikia si sherehe, ni vilio. Wakasema nimedata, nataka kuanzisha vagi. Ilionyesha wazi hawakuona mbeleni tishio. Hata kwenye vyumba vya wasomi maarufu vyeti walihodhi maradufu. Niliwahoji kuhusu ubovu wa meli, wengi walijua ubovu, lakini walisema haiwahusu. Na hapa haki nilienda kote, niliamaki kuona wote wamepewa cocktail, walikunywa na kula bato, walikunywa hata mziki waliruka, mpaka mafundi walilewa pombe. Wakasema huyu ni mjinga hajielewi, kisha wakanituhumu mimi ni mlevi wakati wamelewa wao. Wakanipa matusi ya kienyeji, hakutaka kusikiliza hata semi. Nilimuona nahodha nikahisi nimeipata nafuu. Alikuwa kando ya mrembo fulani vidaraja la juu, gauni refu, mwili mzima amepakaza tatu. Aliponiona aliendelea kuikata tambu. Kweli starehe inaweza kukufanya hauoni, kukufanya hauoni, kwani licha ya kujua nipo hapo kutoa taarifa, nahodha na mrembo waliendelea kushikana maungoni.
Oh yeah.
Nahodha akaipaza miguno akinipuza, mrembo naye akafata mkumbo. Nahodha akachukua chupa akakata mafundo, wakaendelea kupapasana mifumo ya viungo vyao vya uzazi. Walikuwa radhi kuzika shifti, hakusikia chochote nilichosema. Nakumbuka mrembo alidiriki kuniita mwizi, nikafatwa nikaja kupigwa na walinzi wenzangu waliogundua ubovu wa chombo. Walihofu, wakamka wakawahi kubeba vyombo vya wokovu. Walikaa kimya kwa sababu tu ya ubinafsi, mimi nikabaki ili nizokoe roho za wachovu. Ilikuwa bahati mbaya, hakuna aliyesadiki. Mshereheshaji akaongeza sauti kubwa ya mziki kiasi sauti yangu ikaanza kuwa haisikiki. Walinzi walituma wanidhibiti. Nilifungwa kwenye chumba chenye giza chini nisihame, nikachapa mijeledi 30.
Yeah. Salamu kanisa wako mpendwa katika Bwana, katika wana lotaka kufeli na mimi nazama tangu jana. Uwepo wako haupingiki, kisa una nguvu ya kuwavuta wasiosadiki. Sikuhitaji mambo ya kugawana madhehebu, wahumini dhaifu wanahamahama kama wehu. Ikiwa tangu kale wazazi wangu walichanganywa, basi hakika sitahukumiwa kwa kudanganywa. Kanisa, sidhani kaupo sawa kunibeza, maana hata wewe unapitisha dawa za kulevya. Tukianza kukonfesi yaliyo nyuma ya pazia, we utachoma moto, alafu mimi nitaachwa na kuapia. Sitaki kuamini kwa sadaka au kusifu kwa fasihi, ndo vitanipeleka kwa Masihi. Kitachonionyesha mbingu ni bidii ya kutenda mema, so sitaki kujua dini hipi ni sahihi. Kanisa unatudanganya kirahisi, nyumba ya Mungu ni mioyo yetu na hakiki, kwa kuwa saa hizi jua kali, njaa hizi zinafanya ukubali kugeuka taasisi. Usinishushe hadhi ni kizini, ikiwa unafuga wachungaji wenye dhambi kama mimi. Kanisa nakupa pole, nje msafi ndani mchafu, naomba tusinyoshane vidole. Kanisa unaniasa niache kutamani vyeo, na wewe unajihusisha na siasa. Kama mji wa Sodoma ulizikwa na anasa, mwisho wako upo kama utabadilika sasa. Haufanani na meli ya Nuhu, unanyomba mchango na kodi nimefeli kumudu. Kanisa unanitapeli kizungu, unanzungusha haunionyeshi kanisa la kweli la Mungu. Eti manabii wana vyeti, kanisa lina akaunti ya mitandao ya kijamii mpaka benki, wahubiri wanavutana kinguvu. Kanisa unajitangaza kutafuta maarufu, unapishana na muda hakika. Unachojua pekee we ni kufa kuzika. Unashauri nije kwako ndoe kiyumba kanisa, kichekesho kwamba wewe ndo umeyumba kabisa.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Kanisa, nilikuja uniongoze nimpende Mungu, wewe ukanifunza nimwogope. Jua kali linifunza kukaba, nikakupa maisha, na cha ajabu hujanifunza chochote. Nasikia una pande mbili za sarafu, upande mzuri na upande unaingia dili mpaka na wafu, na unanifundisha baya haliwi na thawabu. Nilikuwa mjinga, sasa na yabashiri majawabu. Tunahitaji mafunzo halisia, wakati mbinu zako zimejaa mafumbo na sheria. Kanisa, tunaishi na wanafiki kudadeki, unajifanya rafiki sababu ya ulafi wa chenji. Ikiwa huruma ya jaa haina kipimo, basi kati ya wanaomba msamaha na minimo dhambi zako sawa, tumezidiana kimo. Mungu aliye hai akuepushie shimo. Kanisa, ha. Umeshindwa kukidhi utu na kutoka sababu umeshikwa na dhiki, unasahau lengo, unasahau umesimamishwa na sisi pesa na kuyumbisha, na wewe unayumbisha misingi.
Binti akaweka pozi matata. Kibabu akaona huu ni msosi, akaja. Binti kamkonyeza kibabu, kibabu akajibu, kibabu akafungua pochi, binti akifungua zipu.
Kijiwe chako hakikuniingia akilini, nikapata vigee vya pombe vikanitia.
Binti akavua nguo zake za mwili akideka, akimwacha yule kibabu tajiri akitweta. Hakujali kuitwa malaya, hakuona haya, kwa maana akili yake iliwaza pesa.
Oh yeah.
Akathibitisha kibabu ana sumni za kutupa, alikuwa na mvi kuonyesha umri pia ni mkubwa. Akajisemea kibabu anafaa kuwa baba yangu, ni ajabu kuona anapiga hatua kwa machangu. Akaendelea kuwaza labda pengine ana mke, kwamba ndo maana huu utamu anaufata nje, au mkewe ni mvivu, utamu anaupata nusu. Akaacha kuwaza baada ya kugundua haya musu. Binti akalikabidhi tunda. Ilikuwa shughuli kamili, shahidi kuta. Alijituma kuigiza furaha ilipobidi, aishinde dhiki, maana babu alimwahidi bunda. Binti akaweka mashauzi kistaa mpaka kibabu wakaenda raundi kadhaa, hata vyumba vya jirani wote walishtuka kumsikiliza babu akitoa sauti za raha. Na sisi mashahidi tulikuwepo, na hii ndo inafanya hii hadithi iwe special. Binti aliwaza leo, hakukumbuka jana, na upeo wake hakumruhusu kuitabiri kesho.
Okay Kibabu.
Ndio.
Kwanza naruhusiwa kuita Kibabu, maana najua hilo sio jina lako halisi.
Hapana shida, hapana shida. Nimekuwa nikiitwa hilo jina kwa muda mrefu na vijana wananitania. Kwa hiyo hakuna shida, unaweza tu ukaniita Kibabu.
Okay, basi nitakuita Kibabu. Na nilitaka kujua ni kawaida yako kuwa unanunua hawa madada wanaojiuza au ni mpenzi wa kutembelea haya maeneo mara kwa mara?
Kwa kweli siwezi kusema ni tabia yangu. Hapana. Japo nimefanya mara mbili mara tatu. Siwezi kusema ni nafanya hivyo mara kwa mara kama ni tabia yangu, lakini ni ukishaoa utajua kwamba kuna muda ndoa inakuwa ina changamoto za hapa na pale, alafu unafahamu wewe ni mwanaume.
Kibabu akaliona pozi matata, kwa kuwa na noti kuona ugomvi kumfata. Kibabu akakonyeza, kibabu kajibu, akaifungua pochi kuona binti akifungua zipu.
Oh yeah.
Kibabu alitokwa na mate, hata noti zilizomtoka si chache. Hakufikiri ada za watoto za masomo, alisahau yote kwa maana ubongo uliwaza ngono. Akamtazama yule binti maridadi, akajiuliza vipi kaichagua hii kazi, na umri wake ni mdogo, anaweza kuwa binti yangu. Ni ajabu kuona ngono na shiriki na vibabu. Au labda ameondokewa na wazazi, au wapo ila amelelewa kijambazi, au hali ngumu, au sawa hauruhusu. Akacha kuwaza baada ya kugundua hayamuhusu. Kibabu kaonyeshwa njia mwezini, akampamba binti pesa kama malkia enzini. Alikuwa kakarogwa, raha zilimzonga bila woga, kajitosa kuingia penzini. Na sisi tulisimuliwa tulikuwepo, ndiyo inayofanya hii hadithi iwe special.
Cheza kulia kushoto, ila wote ila wote ni wachezaji wa timu.
Babu aliwaza leo, hakuikumbuka jana, na umri wake ulifanya asitake kuiwaza kesho. Chumba kilijaa njemba za kisasi, walipanga vifaa kawa na kwenda kwenye kazi. Palikuwa jitu juu ya meza yenye glasi limeshika tishu kusafisha chemba ya risasi.
Bust that groove.
Walijaa maninja mabouncer, wamevimba sura za kutisha, wamekausha, wameghadhibika mpaka mani imejificha. Nikahisi mkojo unatiririka kwenye trouser. Sura za kutisha na full devils, kreti zimemwagika kaskukuu kesho. Kulikuwa kumejaa cameras full angles, kuwa rembo wakitrack track juu ya pool table, huku watemi wa ngenga wameketi, muonekano kama Rostam Bakhresa na mengi. Palikuwa na mabegi ya cheda na chenchi yalikuwa mengi, hata wachache kubeba wawezi. Walikuwepo mabinti wamefanya line up, mfano dinner set, sura ziko innocent, Zikionyesha zina majuto ya kusign up, na baadhi yao walikuwa wadogo, yani minors. Babake Jessica alisimama kwenye chanja, ametingwa kuchanganya plama kwenye ganja. Nikamsalimia kujibu salamu yangu, akavuta beli kisha kapiga chafya mara saba Kabla muda wake kumaliza, kanyonga jana, kapakaza mate kwenye lizla, kasnap vidole kuonyesha alikuwa taita, akamwita mrembo aje, na mrembo kaja na laita.
What's up, y'all?
Mrembo kamwasha kipuli, wakapiga pafu mbili, wakatoa moshi, wakaanza kukiss pass city.
Oh yeah.
Kawacheza ngono mbele ya binti yake Jessica na mbele yangu, kiasi nafsi ikakosa tafsiri.
Bust that groove.
Babake Jessica akastruggle kukumbuka jina langu, nikamwambia jina langu naitwa Tony Glove. Akauliza umemjua vipi binti yangu? Nikamwambia mimi na Jessica tumekutana kwenye coffee shop. Akaisogelea glass, akanywa kilichomo, kisha akaskani majibu ili kuhakikisha ninachokiongea fact. Akasema sikujui unatokea wapi? Nikamwambia nimezaliwa hapa Nonde Sua, nyumba namba 77 kwa mzee Kilua. Akasema ninapiga simu mbili tatu, kama wakujui na kushauri tu uombe dua. Akaja mtu akanisnap kwenye iPhone design kama nafanya mchongo ya passport. Akainua uso nikaona umeweka ndita, katikisa kichwa kisha kaendelea kutype more. Mkono Jessica begani ukini peti peti, huku moyo wangu ukienda lesi lesi. Bodyguard wake wakinicheki cheki, huku moyo wangu ukienda lesi lesi. Bodyguard wake wakinicheki cheki, mara wanisechi mifuko, mara wanisechi begi. Nikaletewa maji ili nipoze kiu, design hamu ya maji ili nikata mzee. Wasaidizi wakaingiza jina langu kwenye simu ya kimtandao kunifanyia background check. Babake Jessica akanipa face look, kisha akaomba simu, sikubisha. Akaanza kukagua foto, akalogin kwenye social kunikagua Facebook, Twitter. Ghafla kimo kaitawala nyumba, wakati akili ikiwaza kufa, nikishtushwa na yale mandhari yanayofanana na nyumba ya mafia mkubwa kutoka Kuala Lumpur. Akauliza, je, nipige simu downtown? Maana najua kila mtu kule, hata ukinidanganya bure nitakukausha kama kau kau, utashausha. Jessica akasema daddy calm down. Akauliza, je, nipige simu downtown? Maana najua kila mtu kule, hata ukinidanganya kila mtu kule, hata ukinidanganya bure, maana najua kila mtu kule, hata ukinidanganya bure nitakukausha kama kau kau, utashausha. Jessica akasema daddy calm down. Mimi na Tony tayari tumependana, utashausha. Jessica akasema daddy calm down. Mimi na Tony tayari tumependana, amekuja kutoa mahari ili tuishi kama mke na bwana. Anaomba kibali, anataka kunioa, kama utakubali basi suni tutafunga ndoa. Na washikaji home, dili kija unapindisha sera, inawaumiza napopiga hela. Wote wanangu bado sijawahi wapinga jambo, hata wakificha kago bado nawapa hai kozwa. Yeah. Wapo wavivu hata wapatwe na dhiki, wako hoya watoboi hata uwape matriki. Ni marafiki na wanaita wanake mabichi, utadhani hawatapata mabinti. Anyway, wapo waliooga maji yangu, niliondoka wakamtongoza manzi yangu, na bado naishi nao mtaani kando kando, wado wado siochukiwa, na nifundisha kuishi nao kozwa. Na marafiki hawana deal na mi, hawana sera nao na chill na mi, wanajua nilipotoka ila wakwepo niliposota. Leo nashoboka kisa mi msanii, wanazingua batwe. Wapo waliopotea fast, unawalea leo, kesho wanaunyia kambi. Tunapeana gwara kama marasta, tukikutana kinyongo hakuna, niko safi kozwe. Hatua ndogo sijavuka futi, siwezi kufurahi moyo linapokufa kundi. So unapookota dodo siwezi fuga bundi, moyo wangu mdogo siwezi fuga chuki kozwe. So sihusiki na ugomvi wako, lifestyle ama kopi zako, gossip za matozo wenzako. Nishaumizwa na hii industry, makovi yapo, so I'm sorry if I'm causing trouble. Misingi yangu haipasuki man, una confuse ushindani na ukinzani. Sikutukani, labda tu anzishe chuki nami. Naiheshimu culture, nkifagia situpi ndani, sio mteme hata kidogo.
Japo sicheki cheki. Nilitika nyumbani waliponiita ukinzani, ulipofika ukanifunza amani, palipo vita na uhakika wia. Washikaji zangu wa utotoni wanang'ata pera, walienda mtoni kuzisaka cheda, na wengine walidakwa jela. So siwezi kuchukia hasla mwenzangu akipata hela. Naishi kizazi bro, kama uamini muulize Kadgo. Siwezi ringa nyumbani mbali bro, so ukiona nimeandika tu sujue ni typo. And I'll be sick if I ever enjoy your downfall. Biashara vita, ushajitupa vitani, so kishindo sitegemei ka utakufa kiimani. Sina chuki napoona unavifuga vidani, furaha yangu ni kuona umemritabi mkubwa nyumbani. So we are best friends. Mitihani hii haina majibu, palipo amani pana taifa nadhifu. Usitegemee niwe msafi kama malaika wa mbingu, na unajua mi binadamu mwenye haiba dhaifu. We are friends bro, pokea na chuki na kera. Sirudii upuzi walileta nuksi masela. Mi sio bepari, kwa hiyo sifugi mahela. Unakosea kuniweka kwenye kundi na fela. I'm not your enemy, maana haupo nilipo master really komadara kikatili na kili mastanza. Ushasikia nyimbo mtani una nakili maujanja kagobe gani kamsafiri nasafirisha culture. Mini yeah, but y'all already know.
Polisi wanatuona nuksi sana sana, but hatupigi tungi kama jana, japo bado tuko maskani, tuna scoot tukithink cheddar and we hope that we get better, get better.
And I'm on my MP heavy flow, Cadbury OG.
Wanajua tumepoteza saa, we need profit. Walk around with the broken heart, broken pockets. Hatuhitaji party za kumwaga hela, tunahitaji kujua for sure that we get better. We need one heart, we need one hope, we need one love, we need one door. So we know kuna kesho tena. And we hope that we get better, hope that we get better. Tuko mbali na nyumbani, mbali na mizani, tunajua tumepinda sawasawa, ndoto zinaminywa kama chawa, tunawindwa na madawa, matumaini bado that we get better. Hatupo special, matokeo hofu. Nini kesho kati leo mbovu? Hoja zetu zinapingwa, hazifiki kwao. Simama ninja, siri ya mabingwa ni hadithi zao. Kunywa maji, life marathon. Kifo naye ni mwana so kabana ko. Hatuzungumziwi na wazungumzaji, tunapoishi giza kali, hata Mungu haji. Hawatuweki next kwenye talk show, maana itikadi hazimechi nao matop dog. Kuwa na furaha ukiwa kwenye hali ngumu ni kwere, hakuna hali inayodumu milele. Kichwa kime concentrate msuba, tangu mtoto nina contemplate kufa.
With your character, everything. With your character, everything goes well.
Hatufanani na sera madhabauni, na nyumbani kwetu ni jela na makaburi, but we get better. We get better.
Hawezi fani fulani sijui hamjui fulani fulani sijui uko kama fulani bla bla.
I know that we get better. I'm sure we get better. We get better.
Hawezi fani fulani sijui hamjui fulani fulani sijui uko hawezi fani hawezi fani hawezi fani fulani hawezi fani fulani sijui hamjui fulani fulani sijui uko kama fulani bla bla.
Yo. Mchumba naisi nauza bangi, anashangaa nimesoma sijatafuta kazi. Namwambia mistari yangu ni bidhaa, nimelelewa vyema na sasa nailea hii mitaa hii. Mitaa inahisi nauza pakti, nimechoka naunga waya naunga nyagi, muonekano nje hauonyeshi na kisomo eti ubaya wa kava ndo yaliyomo. Mama na wish ni moe Tuntu, anasema amesoma namjua Mungu. Namwambia Tuntu anaodharau ndugu na naona mafanikio ni kupata bwana mzungu. Mama Tuntu anasema mi muhuni, anahisi nipo geto na zienzi kunguni, haamini naheshimika kwa kuuenzi utamaduni na nahisi mziki dhambi, kwa hiyo sienda hata mbinguni. Hajui kuwa imani yake ni dau pana la mchungaji, anahisi mimdhambi dharau sana na wa overrate watu na sahau kwamba people with common sense mtana outnumbered. Mama nasema na bonga hanielewi, nimezongwa siwezi kutoka na sehemi, natembea na makaratasi utadhania mkandarasi, sina ganji utahisi nimelogwa na washenzi. Namwambia ujuzi pawa na uhakiki, nimenawa mpaka naenda sawa na wahandisi, wauguzi wanapagawa wakifika himaya hizi, kuona sina dawa utadhania mvuta kaya chizi. Dogo wangu wana doubt minister, na nashangaa kwa nini I don't have a car. Washikaji daily wanataka tupige picha au short video intro tukazitundike Insta. Chuki nikiwambia niko busy, hawaamini I have a meetings to attend to. Wanahisi naodanganya, wakaulize kwani life is more than just Instagram and Facebook. Wanasema miki tu kona ruka looks, nishatengwa na milupo la sikugeuka nuks. Nilitishwa di vifungo, sikutupa ujuzi utotoni, sikupewa maputo, niliokota books. Sikupendwa na mazoba wakereketwa, nishaibiwa na manyoka, na ndomana niko focus, najua mikataba boga zinavyowateteresha.
Ndo maana huwezi kuona ninapelekeshwa. Huh. Nakutana watu wengi wananipa ushauri mwingi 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 bla bla bla. Huh. Mbona umove hivi, mbona sijui force king, mbona sijui uchange hiki bla bla. Fanya collab na fulani na fulani bla bla. Ule wimbo sijui ungemweka fulani bla bla. Fulani na fulani sijui hawawezi fani, fulani sijui hamjui fulani, fulani sijui uko kama fulani bla bla.
Huh. Nimekuleta duniani bila idhini, tega sikio kwa makini nikueleze.
Hawezi ku observe my position, my momentum. At the same time that's
Kabla hujabwaga majanga chini, nataka ujue hii ngoma ndo uicheze, nikutoe utumwani. Hata uchague dini yako mwenyewe, mi babako, kwa hiyo naomba nielewe, hawezi kupata mwingine kama usendeshwe na pembe zako. Maisha yako yako mikononi mwako mwenyewe. Naomba ujue hali yetu, umezaliwa na kuwa hapo, safari ndefu, so kipindi sio tendevu, si vimbo, fumbue macho kisha yatazame ya walimwengu, tazame ya walimwengu. Heshimu hili jina la ukoo, linda kama jinsi unavyolinda hii roho. Palipo uzalendo kuna moyo, na uzalendo unaanza na kuwa loyo. Tabia ya upole ni shida kuisanifu, lakini amani na hekima ndo majibu. Hasira picha ya karibu inakuziba usione mbali kiasi, usione tija kuinasibu. Sitakuwepo kukupeleka kwenye toy store, ucheze nazo michezo kwenye corridor. Uwe mpuuzi ushindwe cheza na books, iwe nuks kiasi uone revolution is not possible. Siahidi kuwa baba mkamilifu, napambana japo mimi ni ganda la udhaifu. Amani gharama, usijiingize kwenye bifu, kosea ujifunze ili usiigize utakatifu. Kuna dini kama mie mwanangu, sijui ipi ni njia mwanangu, uifate ipi? Sina jibu, ningemfata Mola nimuulize mbingu ingekuwa i karibu. Karibu duniani, karibu duniani, karibu duniani.
Oh yeah.
Kuwa ujue tofauti ya halisi na batili kwa kiki na kubashiri umaskini na utajiri usafiri, uone tofauti ya usafi na ukafiri, kisha ujiulize kama utaasi au utasawiri. Tupa uongo mwanangu, chukua tija. Funga mdomo mwanangu, fungua kichwa, punguza mwendo. Wengi walijifia kwa haraka kwa sababu kukaidi sheria na mamlaka. Ikumbuke hii siku umekuwa baba, ulisikia majukumu, leo umejua sasa. Mwanaume ulifichwa msosi, tambua kwamba hauwezi kuheshimu kazi kama haujajua shamba. Kabla hujanishusha mihadhi, kumbuka nimekufunza, nimekufuta kamasi, nimekuvisha kufuli, nimeairisha shughuli, utazidi kiburi la hauwezi ukaivuka tamati mwanangu. Yeah. Dizasta alikuwepo zama kipindi industry tumekusanya mafamba ka staff carriers. Washamba sojua kuchana kiasi ka kawaida game kufanywa na class failures. Akaja ka touch hard barriers kwa material mud class heavier. Walipohisi ni danger bacteria, wakaanza kuogopa kuziweka kwa mass media. Vipi nikupe story? Nikuwaga shule na wa cool cats wanasema siwezi kurap, my voice is too blunt. Mara sifananii kwa msanii, mara sijui nani, mara ukiamua kufanya tu you do flat. Kaja track matozo kaanza kukopi sera, maujanja haya yatoshi hela na shule ndo inaanza kwanza. Hakikisha kwamba hauchezi fool. I'm the next book bro, certified storyteller. Now sit down, think clearly. Kwa nini mafisa wawezi kusniff near me? Hata kama nitapunguza speed bado distance ni kubwa kama elimu ya uraia kwa string theory. Shagama jela, my bars bigger than yours. Huna sera, my mind bigger than yours. I'm ill, my rhyme sicker than yours. Fuck my tamasha, my rides bigger than tours. I rise thicker than... Come on man, I'm cool man. Huh. Busy establishing the new wave. Mistari konde, sina gang gang soldier. Na nakubali kwamba hii pen game noma. Huh. Macho kwenye pesa kama keshia, najenga career. Maana verse nyingi sana underground na bado nasikika kila area. Naunguza kiwanda, I'm too hot for media. Anza mbio bro, danger he dog. P-Funk majani still hate this dog. Ufa linadundwa kwa chuma lilosukwa kimakenika. You can't pet this dog. Ruti ngumu sana, hauwezi ukapiga chabo. Verse tight kama sphincter muscles, pita kando. Ficha macho we ni kinda bado. Me utashikwa tako maana haujajua bado kulinda kago. Alama kufungua mitaa, street talking. Alafu nafanya maklasi ka Beethoven. Hamna clone version, hamna replica. Dizasta ni moja tu, my skill set is the big problem. Don kwenye floor kimekaniki, I'm pulling a pulley. School youngins ain't bullying a bully. My singles as extra pay.
Oh yeah.
Shemeji alikuwepo kipindi Kibubu, pesa huna, unakata mikungu, unapewa msaada na ndugu, na nyumbani wanakanga mashudu, upo kijiwe tu unapanga mafungu. Alikupa tafu leo, umekuta visenti, unavimba, unadinda, unatafuta kila mechi, unachinja. Familia ina nguvu, una mke ana upendo, we unapita na kuku kama kicheche, sijui una pepo unachopewa ndicho vile, tamaa imekujaa, sijui upewe moyo, sijui figo au unataka jicho, umekabidhiwa jiko, bado kiguu na njia, we mzee, unachotaka kipo. Unaokota magoma store leo gono, kesho utaokota ngoma hivyo. Janja mwingi unajivika ukoma ndoo na vipawa vingi, utachachisha mboga bro. Mambo za kuzama vichaka, kondoka na chinji, tulifanya tukaacha kutoka kipindi. Shemeji siku atachoka unavyokosa vipindi, siku moja ataokota limdingi na utazeeka peke yako kamchawi. Uliomba mke mwema na shangaa bado unatoka nje tena. Hautamaliza pakacha mbana kope, haujui vidonda ndio mshahara wa mtaka vyote. Nasikia habari watu wanakufa kufa sana, ruka ruka sana, unatupa tupa nyama. Mdudu anatangazwa, hujasikiza redio. Tuliza nundu mwana, maana unamuumiza mwenzio. Umepewa upendo, umepewa heshima, watoto wazuri, mke mwerevu na mwenye hekima.
Yeah.
Haukupendwa na yeye, bado hauamini, kiasi watu wanakuuliza kaka, upewe nini?
No. Yo, kalala chini, ubongo na fuvu vimetengana, hatoi sauti, hana ta nguvu ya kulalama, macho yetu yanagongana, ya kwangu yanaona haya, natamani kufumba maana naona uchungu kumtazama. Ni butwa, siwezi eleza hali yake, mifupa imezagaa kadhaa, haipo mahali pake, waungwana wamejaa, wanauliza kamiti mamu, damu nyingi nataka niamini ni filamu, hata nikifumba macho naona jambo hili hili, nafsi yangu naofu na inatukana kwa siri siri, ameumia siwezi kumtazama mara mbili mbili, mguu mmoja umetengana na kiwiliwili. Kweli nimeamini utu wa mtu ni uhai wake, mja amelala watu wamewahi karai lake, wengi wanatabiri tanzia bila kuficha, wema wanalia na mabazazi wanapiga picha, amechanika nyama kuonyesha nyama situnu, anapata maumivu kabla hajaikumbata huru, anaonyesha kwa mwili ni kasha lisilodumu na kujua si kwa uhai kutoka ilivyo sumu. Mtoto wake analia, ameisoma ajenda kwa baba uhai umetoka na roho yake ishakwenda, anahitaji uthibitisho na picha na jeleza na niona mimi nami sina ninachokiweza, natamani niamke nigundue picha nicheke, au labda naota ndoto ya kutisha nikeshe, huku wapita njia wakipiga kelele kuona mtoto anakuwa yatima milele.
Chupa moja ya ziada, chupa moja ya ziada.
Nilipigiwa simu ikisema njoo baa, maana mtungi wa nyumbani haunogi. Nikalewa kisha nikataka kuondoka, mpumbavu mwingine akasema one for the chupa, nikazipanga mfuko ulipokauka ukanijaza, nikanywa nikijitapa kama mjanja, wana kipiga kelele kunita sikio la kunita sikio la kunita sikio la mlevi likashika habari, sifa walizonipa zikanishika hatari, sikuwaza kuwajibika kwa nani nitamuumiza. Nilikuwa binafsi kiasi nilishindwa kujali, labda ningebakia kwenye kijiwe nongo cha Biafra, ninywe kahawa nikisikiliza soga za siasa, ningekunywa kidogo labda nisingerudia. Nimeua mpita njia sababu ya chupa moja tu ya ziada. Nimefanya kosa na muda unakwenda hasa hasa, nitaongea kipi kipi nitaeleza sasa, sababu ya chupa moja tu ya ziada. Mke anakosa mume aliyempenda, mtoto anampoteza baba, maji yameshamwagika, nana kunifundisha lugha, niseme kwa nani ama nani kuunganisha nyufa, nani kujuza umma kwa nami najuta nafsi, nani asimamishe siku kisha kaurudisha muda, malipo gani kurudisha pumzi kwenye mwili wa mke tena, uhai atakuwa hela tu au kopi, adhabu gani itamfaa mpuzi kama mimi asiyejua maana ya uhuru huisha baada ya utambuzi, baada ya kutambua kwamba uhuru si maamuzi, maana kifungo na mipaka vinafanana. Aliyekwambia kuna uhuru utaupata kakudanganya. Ipo asili inayofanya mwili wako mashine, kufanya ugonjwa uwe jela, alafu afya ni jela nyingine. Ni jamaa amemwaga damu tayari awe huru ili akawe mtumwa kwa mabepari. Chagua kufa ukiona waja walipi wema, kufa wokovu, kilichokufa hakifi tena. Kufa ni uhuru kamili, tabu ni nini? Aupo huru sasa, uhuru wa kweli ni kaburini. Unakumbatia uhuru wa kuambiwa wakati unaishi na haukuchagua kuzaliwa.
Uhuru hautafuti msafiri, pumzika, kubali chai. Hauwezi kuwa huru ungali hai. Uhuru si halisi jamaa, badili umbo. Uhuru siyo jibu, hata usikalili fumbo. Uhuru ni falsafa ya vitabu, iliandikwa na mababu, tutaisoma na mwisho itabaki huko. Anayehitaji uhuru aelewe, kuogopa kufa ni utumwa, kwa maana kufa ndo uhuru wenyewe. Hata uwe mfalme ambaye anatoa idhini, huwezi kuwa huru. Uhuru wa kweli ni kaburini.
Freedom. Freedom, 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 freedom.
Ukikumbatia mwanga jua utaificha nuru. Uhuru si kumwafrika kumkimbiza mkaburu. Kutaka uhuru sana jamaa si dalili njema. Kaupo hai na unahisi uko huru, fikiri tena. Cheo huleta nuru pahala nuru haipiti, na pesa ndiyo njia ya uhuru ukimiliki. Pesa na cheo hupita kote, hakuingiliki, alisema mlevi mmoja ambaye pombe tu imemdhibiti. Mwathirika ambaye dawa za kulevya zimemfunga na anahisi yuko huru mara baada tu ya kuvuta. Labda si kweli, haupo huru ukijiongeza, maana ukishajua uhuru tayari ushaupoteza. Je, utaniona chizi au mwivi ama mshenzi au pumbavu unayeongea vituko? Au utaamua kukaa chini utafakari, kisha ukakubali ndoa, ajira navyo pia vifungo? Aliye huru ni nani? Nieleze. Mtoto anaenda kwa viboko au mlokole mtenda mema baada ya kutishiwa moto, au msomi ambaye elimu mpaka chuo kihakiki ya iswea? Kama uhuru ndo huo, si uwafike na hisi yuko huru. Pita mbele, piga kelele, hata Mungu wako bado yuko huru. Hawezi kubadili mipango, hawezi kumuumba Mungu mwingine mkubwa kupita yeye. Unaitafuta uhuru wa kweli, utateseka, utapoteza damu, utatoa machozi na utakesha. Hawezi kupata, maana hakuna ulipoweka. Uhuru haupatikani kwa fedha. Uhuru is priceless, kwa kuwa si bidhaa halisi. Wenye chapaa walihakiki. Utaniangusha sana ukishindwa kuamini. Upo uhuru, ila uhuru wa kweli ni kaburini. Ikasikika sauti, wananchi tuna msoto na mashaka, pesa imefichwa na kigogo mwenye madaraka, ajira hamna, maisha ovyo, tumechoka kusafa, na kuanzia sasa tunaingia chocho kwenda kukaba. Akapita kibopa mwenye afya akiwa na suti kali, ni dhahiri ametoka kwenye hafla. Hakusalimia kwa kuwa na kiburi, ila ghafla akajikuta kwenye kona ya kibaka, kona ya kibaka. Asiyezubaa, hasira imemjaa, amechakaa, lafu imemchapa. Kamva kibopa, kampiga roba matata, pochi kadondoka, muni kaokota, kachapa raba. Masaa kama 8 kibaka hajala hata, tumbo linadai na stosha, jana lilala kapa. Kenda kwa mama muuza akapiga nguna, lafu kabla hajasepa kauliza, nkilala huduma nitapata? Muuza ni dada fulani mwenye bodi tata, kipato kimtosha, nahitaji kodi ya alipopanga. Mwenye nyumba ni mgomvi na hoja, nataka mkwanja, nasomesha mtoto boarding na boarding nataka ada. Mtoto alipewa ada, ye hayuko shule, shule amechoka, anatoroka, anauza ngada. Tatizo lake mzembe, alipewa mzigo kaupoteza, na anadaiwa na bosi mtasha. Sasa ameshahamaki, yuko njia panda, mkono mmoja kwenye kichwa, mwingine ameshika ada, anataka kumpa mtasha na waza hela haitoshi, anaahirisha, anaenda kwa pusha kuvuta ganja. Money makes the world go round. Money makes the world go round. They say money makes the world go round. Money makes the world go round. I hope money makes the world go round. Money makes the world go round. Money makes the world go round. Money makes Anafika kwa pusha, anapewa kipuli, anavuta mastimu anafika kwa pusha, anapewa kipuli, anavuta mastimu anafika kwa pusha, anapewa kipuli, anavuta mastimu, anapata.
Oh yeah. Ah yeah.
Anatoa mpunga ili amlipe pusha. Pusha jenuka, mzuka umepanda. Pusha kaona polisi wakuda kama saba. Pusha jaficha puya nakuta mbwa ametanda. Dogo kangusha mpunga kasepa. Pusha kasanda, wezi furukuta kuruka ukuta kote ametanda. Riziki mafungu saba wanasema. Pusha akafunua yote mafungu saba, hajapata hata moja. Polisi wanaona pusha hana ujanja, ni aidha waelewane au ende sentro kanyema kasha. Pusha kaokota mpunga ule mpunga dogo kawacha, akihesabu ni nyingi na bado anatoka kapa. Akawaza kimbie labda Akaogopa, maana mmoja ameshika maga kubwa SMG chata, akampa mkuu chake na wale wenzake akawapa kila mmoja akala zake, akaenda zake kudampa mmoja gambe, mwingine anajua kwamba anahitaji dawa kwa maana mkewe anaugua kansa, mwingine ni kamari amekubuu hawezi acha. Kufika kwa sadari kazungukwa na mashanta na habari wote tayari wanaijua namba, yani hatucheze kwa shari mali hawezi pata.
William Shakespeare said, speak low if you speak love.
Kila akicheza hola anaokota garasa, kicheki mkwanja unatoka, naanza kuogopa karata, chombo kinaenda mrama, mchuzi umekosa ladha, pesa sabuni, jamani, polisi kaanza kudata kozi.
Why speak love? Because love is war. And war is really loud. I'll tell you why. The cause of true love never did run smooth.
Money makes the world go round. Money makes the world go round.
Love is rough.
I approve that money makes
Some Cupid kills with arrows and some with traps, and the point is you die at the end of the day. Yeah. Nilishia chozi alipolia, baridi ilipomfikia sikukimbia. Nilishia koti, aliniletea pozi, nikamzoea, nikamkosea, kanuna msamaha, nikamwombea airport. Wafanyavyo wazungu nikaonekana mpuzi mkuu, dhahama mbele ya hadhara, uzushi tu, upendo dhati. Ilikuwa script, ilikuwa ni uchi, cause vyote ilikuwa ni movie tu. Nikajua mebaki kwenye simulizi, wale wakubaki njia kuu. Najua nilisema hivi nao wakanijia juu. Tofauti ya hayo maigizo na uhalisia huu, kupendwa kwa hali yoyote ni tamthilia tu. Yeah. Tulioana na picha ikaenda slow slow. Alinambia ananipenda kweli, ndivyo alivyomwambia Freddy, kisha akamwambia France, nami nikamwambia Betty, Feti na Nancy, tukaenda draw draw. Hakuna aliyejifosi aliye kati yetu, hakuna aliyemdondoshea machozi mwenzie, hakuwa yeye aliyeziwinda pochi za mashemu ama mimi mwenye namba nyomi za mademu. Tukajua mahusiano so kitu simple. Aliniumiza nikamuumiza, tukaishi hivyo mwanzoni, tulichorana mpaka matching tattoos. Leo wote ni washenzi na fua, tukuitikia wito.
Nikikumbuka wanataka kulia, watoto na wakubwa wanaaga dunia, kwa sababu wanaumia mama, wanaumia, wanaumia mapenzi mabaya. Matajiri walisaza dunia, hata maskini wanaotanga na njia, wapo ndani wanaumia mama, wanaumia, wanaumia mapenzi mabaya.
Ukweli haukuwa mbali kujua kati yetu hakuna aliyekuwa tayari kukua. Niliokota vidonge vya kutoa mimba nikauchubua, akakuta condoms kwenye nguo kila alipofua. Tukacha kufanya kwa siri, kufanya salama, kila mmoja akitaka aishike hatamu. Alilala na rafiki yangu Rashidi, bosi wangu kazini, nikalala na dadake wa damu. Mapenzi noma na kuhusia, shangazi na wajomba najutia. Niulize mimi, mapenzi kidonda utaumia. Yalimtesa kocha wa dunia Mwinjuma Muumini. Igemu ikikushinda buni yako, wanandoa nafunga ndoa, wanandoa ufungi mlango, akimaanisha kwa yoyote naingia. Nakumbuka nikimshika tankibusu kwa hisia, hafumbi macho. Mapenzi karaa nyie, nisije hata kusikia. Shona ujanja wanaziacha karia. Ninapoona wanafunzi na wanataka dandia, haki ya mama huwa nataka kulia, huwa nataka kulia. Mapenzi karaa nyie, nisije hata kusikia. Shona ujanja wanaziacha karia.
Oh yeah.
Ninapoona wanafunzi na wanataka dandia, haki ya mama huwa nataka kulia, huwa nataka kulia. Shona mke wangu ana pete kidoleni, akiwa na mshefa pembeni, na saini loja na timba ndani. Anaingia mimi natoka, mwili hoi ukiwa umechoka, pembeni ikiwa na mrembo ananiita hani. Akivua pete kwenye milango ya baleni, akiwa na mshefa pembeni, na saini loja na timba ndani. Anaingia mimi natoka, mwili hoi ukiwa umechoka, pembeni ikiwa na mrembo ananiita hani. Akivua pete kwenye milango ya baa, sikuchukia mimi mwenyewe na mipango kando kadhaa. Ngoja niwaambie wale wa true love, msinitanie. Kumpenda binadamu ni ushujaa nyie. Kila alichofanya dhidi yangu nililipa, twende sawa, mchongo ndo huo. Alichukua mababa mpaka wenye umri wa dingi yangu kuniumiza, nikachukua vitoto vya chuo. Aliingilia kushoto, niliingilia kulia. Alipobuni uongo na miuongo niliujulia. Alirudi na tai za wanaume tilalila, nikarudi nikiwa na love bite bila bila. Na umalaya wangu na koti la mtumba, bendi nkakodi na maua rozi ya saizi kubwa, nkampeleka mke wa mtu loji. Kazuga kasijaoa na mshumaa ilibaki kidogo nichome nyumba. Hizi romance ni filamu tu, mara nikikuona nasinzia sijui napata homa ya dunia, ni filamu tu. Kutembea slow motion hatuwezi, ukimkisi kwenye mvua, mvua hainyeshi, ni filamu tu.
Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana hayawezi yakafana kwenye script hii.
Ni filamu tu.
Wanasema tomorrow is the mystery. Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana hayawezi yaka.
Kesho nafasi ya kwanza upya,
Kumaliza kuishi nafasi ya kwanza kufa. Kumaliza kuishi nafasi ya kwanza kufa. Kumaliza kuishi nafasi ya kwanza kufa. Kuivunja sheria nafasi ya kufuata ruksa.
What's up, y'all?
Kuikumbuka jana au kwanza kuifuata future. Future ni leo, siku ambayo miti hukimbia, jua hushuka, upendo marafiki hufifia, hufifia, wimbi la wanafiki huingia, kesho ya tumaini hubakia. Tumaini shika walao, ushika walao, na ujifunze kuziba kombe pinde napopita nyang'ao. Akisha pita tenda wema, lafu kisha sahau, na uchunge unaponena utakuzika wadau. Wadau walikuwa uchi ukawavika mavazi, nyumba yako ikavunjika kakunyima hifadhi. Je, utasamehe? Utasahau kulipa kisasi, au kesho itakukuta umeshika risasi? Risasi na waza wapi itakukutia kesho? Utatoroka kambi ama utavungia geto? Tusipofikia lengo utahama ukoo kwa kitu kidogo, au utaitumikia nembo ya mjeshi naye kaza mwendo kishujaa, kama unavyokaza nyonga kwenye tendo la zinaa. Napiga goti na shukuru uwepo wa sanaa kihisia, na wapeleka kesho majamaa. Majamaa walikuwa wavivu, hawakukazana, walishia kuamini kuwa kuna wingu la lana. Waliseti mipango ila siku hazikufanana, wezi kuikabiri kesho kwa mbinu za jana. Wanasema tomorrow is the mystery. Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana hayawezi yakafana kwenye script hii. Wanasema tomorrow is the mystery. Wanasema tomorrow. Leo zawadi kumbatie jana ni history ya jana hayawezi yakafana kwenye script. Nakuletea logic penye faith, na kutazama ukishahama, na kuletea topic hai debate. Nina kunyima msosi kwenye plate, njaa ya kesho kufunza kwa shimo, pochi yenye pay pay huna, unatia neno kwenye bao, ukirudi unalalama kuhusu kesho ya wanao. Myahudi ukisujudu kwenye uwepo wa Farao, kwa Wayahudi utashia kwenye tempo ya Karao. Karao kazikwa kama historia ilivyozikwa na jana. Kesho ni siku kujitwika lawama, kesho ni mbali, natumai nitafika salama. Najipa moyo kisha ninaibusu picha ya mama.
Panga mstari hapa mpaka kule, tiketi mkononi, maana hakuna kuzama kule.
Mama sishiki simu wakati na drive, si vocha na mafuta full tanki kwa gari sisi.
Over 18, hichi siyo kiwanja cha shule, tuweni makini, hii kazi na tufanya tule.
Bust that groove.
Oya tozi, unaenda wapi? Au na hela na unaona foleni, rudi nyuma, unga tela.
We boya usiniguse, unanichafua, nitalipaje hela wakati misoto unanijua?
DJ. Oh yeah.
Bust that groove.
We bisho, acha masiara na kazi, au nataka mpaka tuanze shikana mashati?
Yeah. Nahisi mwili wako unakula gai na hicho kifua mkate men, dawa yake chai eh?
Tambua kuwa nipo hapa kama mlinzi, na hii nayo ni kazi, kona nachohitaji shilingi.
Nini? Kazi? Kazi yenyewe ni ubouncer, haufiki hata nusu ya mshahara wa kaunta.
Acha wenge, we ni mtoto mama, kama hauna hela uza buti ili uweze kuzama.
Ka ungejua mimi na pesa ungepisha tu nipite, naweza kulipa hadi wenzio sita wanilinde. Kaujajua mimi ni star, basi jua leo mtani naheshimika ka Gaddafi. Acha gari nyumba kwanza, mimi ni msafi, we nipishe tu, hata kunishika hauna hadhi. Yo, yo. Nimetupia shati juu kofia raba kali, alafu nina bonge la modo. Naenda kwenye party, nafika getini, bouncer nasema ni juu hata kidogo. Oya bouncer nazingua, oya bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua.
Tozi unazingua, nyema tozi mnazingua, hapana tozi unazingua, hapana tozi unazingua, hapana tozi unazingua, tozi unazingua,
Ah yeah. Yo, demwangu umechoka kusimama, sasa bora ukaniruhusu tu nikazama.
unajibabaisha.
Unanidhalilisha mimi ni star, hujanisikia kwenye interview jana.
Bust that groove.
Hauna tiketi, rudi nyuma, hauna hela, alafu toka mbele yangu sije nikakuonea huruma.
Kwanza na hela kubwa, sidhani kama una chenji, hebu sikia. Huyo sio tu ndamani kwenye stage.
10,000 haina chenchi, ndiyo mtonyo. Kama ipo chukua tiketi dogo, acha mdomo.
Nitamwaga pesa nyingi hadi ujute kunidai.
Kama zipo basi zikae mbele kama tai. Chungulia ruksa, panga tofali. Kama uwezi subiri, fungulia mbwa.
Excuse me man, fungulia mbwa kivipi wakati na track na Jux mzee? Ah, foleni nyuma ni michosho, kukanyagana tisa vipi kuhusu Juma Nyoso? Alafu huko ndani kuna mchongo, lazima niingie sasa, uone nilivyonyuka mtoko.
Mtoko hicho kimodo na gushati.
Ndio maana hata mtumbani haupati bei kali, haununui ikiwa na jelo la kuzuga. Hii modo haupati kwenye belo la mitumba. Yo. Nimetupia shati juu kofia raba kali, alafu nina bonge la modo.
Naenda kwenye party, nafika getini, bouncer nasema ni juu hata kidogo. Oya bouncer nazingua, oya bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua.
Tozi unazingua. Nyema tozi mnazingua. Hapana, tozi unazingua. Tozi unazingua.
Ah yeah.
Nipo kazini, sio kwamba sipendi kucheza, na kuna sometimes wanatoka napendeza na benka manako nanukia nikinawa, naweza nikamchukua hata demu wako.
Nini demwangu, wewe unacheza isee, naweza kutoka na Vanessa Mdee, usije ukapata kesi. We ni ruhusu mademu ananita ndani, wanataka tupige selfie eh?
Au na hela au na jina cha dharau, ningekuruhusu ungekuwa na heshima angalau. Sitaki shari, sepa acha ubwege, nisije nkalichana ilo shati la kitenge.
Ah, sikiza braza, kikweli nimechacha, nimeazima mpaka snika ili nije luka kwanja. Vile napenda kushinda na mataita, niruhusu angalau nipige picha na kabaisa.
Alafu dogo nishakusoma tangu mwanzo, unajifanya we ndo bosi wa michalazo, alafu nye matozi mnakela kisela kupenda vya bure hivi, mmesahau kuna jela.
Yo, mabaunsa wengine kavu, yani blaza umeshindwa kunipa hata shavu. Klabu zenyewe ni bahati bahati, bila pesa, ngoja nikajaribu samaki samaki.
Ah, yeah.
Yo, nimetupia shati juu kofia raba kali, alafu nina bonge la modo. Naenda kwenye party, nafika getini, bouncer nasema ni juu hata kidogo. Oya bouncer nazingua, oya bouncer nazingua, ona bouncer nazingua, ona bouncer nazingua.
Tozi unazingua. Nye matozi mnazingua. Hapana, tozi unazingua. Tozi unazingua.
DJ Fuvu, DJ Fuvu, DJ Fuvu.